Unajua sisi ni matabibu tuliobobea. Sasa mbona tunafanya vitu kama sio wataalam vile?
Mhina, una maana gani kuongea hivyo?
Unajua kila mtu hapa ametoka kwenye kijiji chake na kila mtu ameacha mambo yake kwa ajili ya hili. Huyu Halima ambaye tunamsubiri yuko wapi? Mbona tunafanya vitu kama sio wataalam? Eti
Muhina, hebu kuwa na huruma kwa sisi wengine ambao tumetoka vijiji mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kikao hiki. Ni heri tupoteze muda kuliko kupoteza kikao hiki, maana kikao hiki ni bora kwetu, tena ni sahihi kabisa. Ni heri tuchelewe kurudi majumbani kwetu, ila bora kikao kifanyike.
Ndugu zangu, nikiwa kama kiongozi niseme tu kuwa Muhina yuko sahihi sana. Kama Halima angekuwa na ushahidi, basi naamini angekuwa ameshafika hapa. Hivyo kutokana na ratiba za kila mtu, naona ni bora kugairisha kikao mpaka wakati mwingine.
Mama aliua baba, akaua mama, leo akaua akaua babu mama.
Halima, waganga wote tuko hapa muda mrefu tulikuwa tunakungoja wewe. Ni vyema umefika. Hebu eleza umma huu kama ulivyonieleza mimi. Kisha baada ya kikao tutakufanyia tiba ili ukae sawa.
Wakati niko njiani nakuja kwenye kikao, sijui hata nilikanyaga nini, maana nilipigwa na kitu kizito na nikatupwa pembeni. Nahisi nitakuwa nimekanyaga tego. Ila Muhina ni msaliti. Sisi tunapambana ili tuweze kumshawishi Tanu aweze kulisi mikoba. Yeye anapambana kuendeleza kisasi chake na Tanu. Licha ya hivyo, anaenda mbali zaidi. Anatumia watu wa kijiji changu ili waweze kumsaidia ili aweze kummaliza Tanu.
Muhina, kuna kweli kuhusu hili?
ndugu zangu, mimi sijui hata niseme nini, ila namwachia tu Mungu. Na sijui kitu gani kikubwa ambacho nimemkosea Halima. Lakini katika yote ambayo anayazungumza hakuna la ukweli hata moja. Na alishawahi kunieleza juu ya habari hii na nikamkanya. Sisi wote ni ndugu, na ndio maana tuko hapa, na ndio maana tunasaidiana katika dawa na huduma. Visasi vya wazazi wetu havina nafasi ndani ya moyo wangu. Mbona asemi hapa mbele yenu kuwa huwa anawatuma watu wa kijiji chake kuja kupata huduma katika kijiji chetu, na huwa anawasaidia? Nimemkosea kitu gani haswa mpaka ananichafua? Embu aseme basi hapa mbele ya kila mmoja ana ushahidi gani katika haya.
Jamani, tusifike mbali. Hata Chaupele analijua hili swala. Yeye ndio alioniambia kwamba Muhina ni msaliti. Na nilifanya uchunguzi wangu, nimebaini ni kweli. Chaupele, embu weka bayana hili swala.
Nani mimi? Niweke bayana kitu gani mimi? Kitu gani ninachofahamu? Lini nimekwambia kwamba Muhina na kisasi na Tanu? Mbona unataka kunichafua?
Chaupele, ina maana unanigeuka? Unataka kukana kuwa sio wewe ulioniambia kuwa Muhina bado ana kisasi na Tanu?
Halima, uko sawa kweli? Mbona sijui hata nini unazungumzia?
Ndugu zangu, mpaka ameletwa amebebwa hapa, basi nina imani huyu hayuko sawa.
Halima, upo vizuri?
Niko sawa na ninajua ninachokifanya. Niko na ushahidi mwingine.
Ninawashukuru sana wataalamu wa vijiji vyetu, lakini pia ninamshukuru sana Muhina kwa kuweza kumsaidia mke wangu mpaka akaweza kupona. Dada Halima alinitaka nifike kwenye hiki kikao ili kuweza kumshukuru Muhina kwa wema alionitendea kuweza kumsaidia mke wangu mpaka akaweza kupona. Naona kama mambo yamebadilika na sijui kuna nini, kiasi ambacho ninaanza kupata hofu hata mimi mwenyewe.
Jamani, naomba kukatisha kikao. Halima hayuko sawa. Sitaki kusikia jambo lolote kwa mtu yeyote. Muhina, tuwie radhi katika hili.
Mganga Samiri, jambo alilolifanya Halima ni jambo la hatari sana. Anawezaje kumchafua mganga mashuhuri kama Muhina? Ule ni udhalilishaji.
Ule sio uzalishaji tu, bali ni ukosefu wa adabu na nidhamu ya utabibu. Ila mpaka Halima kufanya vile, nahisi kutakuwa kuna kitu. Na kingine, tunapaswa tufanye jambo.
Sasa inabidi kuwa makini sana kufanya utafiti, na ikigundulika ukweli kabisa bayana bayana, mimi
Mama aliua baba huyo akauwa mama, leo akauwa bibi huyo akauwa babu mama.
Samahani sana ndugu yangu, kama nilivyokufuata kukwambia kwamba tuachane na visasi vya wazazi wetu, ndio hivyo hivyo nilimfuata Halima nikamwambia pia tuungane tuje kukushauri kwamba tuachane na visasi vya wazazi wetu na hakuna lingine. Hata mimi nimeshangaa sana Halima kuitisha hichi kikao, kwa sababu sikumwambia wala sipo kabisa katika mpango wake wa kuitisha kikao, na nilimwambia sio kwa lengo baya, nilikuwa na nia njema kabisa ndugu yangu. Tafadhali naomba unisamehe sana, naomba uniwie radhi ndugu yangu.
Chaupele, mkosefu ni mkosefu tu, iwe amekosea makusudi au bahati mbaya, ila ni vyema ukusema lolote kwenye kikao. Laiti kama ungenimwaga. Unanijua vizuri. Kumbuka mimi ndo nimekufundisha tiba na dawa. Usijisaulishe.
Mama aliua baba huyo akauwa mama, leo akauwa bibi huyo akauwa babu mama.
Mama, hali yetu inazidi kuwa tete kila leo. Tangu ufariki, maisha yetu nyumbani yamebadilika sana.
Katano sidhani kama yuko tayari kurithi mikoba. Halima ndio amekuwa mtetezi wetu kwa sasa. Anapigana na maadui wa kaka ili kaka aweze kurithi mikoba, lakini kaka haiko tayari kabisa, na akili yake haipo tayari kurithi hazina mliomwachia. Mama, mimi mwanao mama, nimekuja mama, tusaidie mamangu. Niko hapa mwanao mama, kukuomba msaada wako, tusaidie mama.
Leo nataka nikuimbie nyimbo nzuri sana.
Mm.
Hii nyimbo inahusiana na kiapo. Si unanipenda?
Yeah, nakupenda.
Upo tayari kwa kiapo?
Mm.
Haya basi. Ufe ukinisaliti, sema amen.
Amen.
Uwe chizi ukirudiana na Mudi, sema amen.
Amen. Ah, sasa baby, bado zamu yangu kukuimbia. Takunyoa ndevu zako ukinisaliti, sema amen.
Amen.
Tuachane ukilisi mikoba, sema amen.
Ah, jamani, mambo ya kuachana wapi na wapi tena jamani. Wakati wewe ndo unajua pumzi yangu, roho yangu, mwandani wangu, kila kitu kwangu.
Tano, si unafahamu kwamba mimi nakupenda.
Haswa.
Sasa mimi sitaki ulisi mikoba, kwa sababu najua ukilisi mikoba utarudi kuwa rafu kama mwanzo.
Sandra mpenzi wangu, katika hii dunia wewe ni mwanamke wangu wa kwanza na wa mwisho. Sioni mwanamke mwingine kwenye maisha yangu. Unataka nifanye nini ili uamini nakupenda? Kitu gani nifanye kuishangaza dunia uamini kwamba nakupenda? Au nikauchome moto mkoba?
Ha? Tano, ina maana unanipenda kiasi hicho mpaka unataka ukachome mikoba yako moto?
Hey, wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo thamani ya moyo wangu. Ah, Sandra, mimi natamani hata baadaye Mungu akitujalia tumepata watoto, basi katika majina yetu tutoe herufi moja moja.
Mm.
Yaani mimi natoa T, wewe unatoa S. Mtoto wetu ataitwa ST. Ah, ila Sandra,
Yes baby.
naomba nikuombe kitu. Usije ukanichezea, ukaniharibia ufulana wangu, alafu kisha ukaniacha ukaondoka mbali na mimi. Nakuomba sana,
Mm-mm, siwezi.
nakupenda.
Nakupenda pia.
We mjinga mmoja, najua unajiandaa kwenda kwenye kikao kukutana na waganga wa vijiji ili kwenda kumuumbua Muina. Sasa nadhani unajua, nenda kamuumbue Muina ikiwa unajua Muina alikufanyia nini kwa mke wako. Kama alimponya mke wako na kumfanya mdogo wako awe kichaa, hashindwi kumfanya mke wako awe kichaa na wewe kuongezea matatizo. Sasa utaamua wewe, utajua ni nini cha kuongea. Ukienda kinyume uragambicha chinkoko gusoba mazi ying'we. Bonzo wewe.
Sasa unafikiri kwa hali kama hiyo mimi ningefanyaje? Sikuwa na chaguo lingine zaidi ya kile nilichokifanya kwenye kikao. Halima, naomba unisamehe sana. Tena unisamehe kweli kweli. Nimefanya yote haya kwa ajili ya kuinusuru familia yangu.
Usijali Mwanji, mimi nimekuelewa Na pia nakushukuru sana kwa kunipa picha nzima. Sasa nimeelewa kwa nini mpango wangu ulifeli kwenye kikao.
Sasa ni nini kinafuata baada ya hapa? Maana wewe hali yako kwa sasa sio nzuri, na Muhina sidhani kama atanielewa, maana mpaka leo sijampatia jibu lake kama nimekubali kumuua Tanu ama la.
Kwa sasa wewe rudi nyumbani Mwanji, niachie mimi. Nitakuja na mpango mzuri sana wa kukamilisha jambo langu. Naomba uniamini.
Sozi, mbona unanipita bila kunisalimia? Mbona sijakuzoea hivi? Umeanza lini kuwa na tabia mbaya?
Nimebadilika? Leo hii unaona nimebadilika? Jinsi mlivyombadilisha dada yangu, basi na mimi nimebadilika hivyo hivyo. Nyinyi ndio chanzo kikubwa mpaka hivi sasa dada yangu amekaa chini, anashindwa hata kujiinua yeye mwenyewe kwa ajili yenu. Leo hii unasema nimebadilika? Kama nyinyi mnafurahia hivi sasa hali anayoipitia dada yangu, basi na mimi nitakuwa nikifurahia hivyo hivyo jinsi mtakavyokuwa mkiteseka. Nitakuwa nikiwaangalia tu nikicheka. Katika maisha yangu sitakaa niwasamee kamwe. Sauda nawachukia sana, na hili ni swala la muda.
Mama, nilikuambia kila siku kwetu ni matatizo.
Unajua, nilikuwa najiuliza sana, inawezekanaje Mwanji aje anitetee mimi? Nilikuwa nashangaa sana, ila kwa haya maelezo ulionipa, umenipa maana. Sibomana, wewe ni mtu na nusu, mwanamke wa shoka, mwamba kwelikweli. Ha? Leo nataka nikupe zawadi. Sibo, wewe ni mwanamke mrembo sana. Unajua zawadi gani nataka nikupe? Leo nataka iwe siku yetu mimi na wewe. Najua umetengana na mume wako muda mrefu, hamko pamoja kama ilivyo kwangu mimi.
Muda mrefu siko pamoja na mke wangu. Leo tutalala wote kuanzia sasa hivi mpaka kukucha. Unaonaje hiyo? Tuende ndani basi.
Kidali nini?
Sio nini Lui? Kumbuka mimi nakupenda na kila siku nakwambia jambo moja tu, kila siku hilo hilo unazungumza. Kweli Lui, kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Kidali, sikiliza nikwambie. Mimi sitaki matatizo. Sitaki matatizo. Nani asiyejua kama wewe hapa ni mtu wako na Hajimina? Na Hajimina ameshanikanya si mara moja si mara mbili. Kidali, sitaki unitafutie matatizo. Sitaki unitafutie matatizo.
Lakini Lui, kumbuka mimi nishakwambia sipo na yule mtu. Yeye ndo ananiang'ania kuwa na mimi Lui. Kwa nini unapenda kuniaibisha hivi mbele za watu na yeye?
Mimi sasa sikutaki. Hivi ni nani asiyefahamu katika hichi kijiji kwamba Hajimina na wachawi wenzake ndio waliomtia hofu yule mchungaji mpaka akaondoka? Maskini ya Mungu, mchungaji watu alikuwa anaendesha huduma za Mungu vizuri tu hapa kijijini. Lakini angalia sasa hivi yuko wapi? Mimi ni nani nisiyekuwa tena? Mimi ni nani Kidali? Sitaki uniingilie katika maisha yangu. Sitaki, nakuomba uniache.
Lakini Lui,
Niache Kidali.